Jamani, lingo la sana. Unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania? Usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.
Mnyama TID, mnyama Simba nani Mondi, wale ndo wanyama. Mnyama Fandesele.
Bwana, moja kati ya msanii ambao umekiwasha sana pale jukwaani.
Again.
Kwanza unaizungumziaje siku ya Mwananchi ya mwaka huu 2021?
Mwananchi nzuri na ndio maana hata mimi mwenyewe nimejisikia, nimejifeel good, feel good, feeling good, yani ndio hivyo. Nimejifeel, nimejisikia kwa sababu Mwananchi nzuri tamu.
Ya mwaka jana mliperform pale na mwaka huu mna perform. Tofauti ya mwaka huu na mwaka jana iko wapi?
Tofauti iko mwaka jana wachezaji walioletwa hawakuwa kama sahihi, wengine wengi walikuwa hawakustahili kuchezea hii Yanga. Mwaka huu wachezaji wanastahili kuchezea Yanga, wapo wengi wanastahili kuchezea, ndio maana wamechukuliwa. Na hata ukigugo kwenye simu unaona kabisa hawa vifaa hivi vifaa. Lakini mwaka jana unasikia huyu alikuwa hajacheza, kakaa nyumbani kasajiliwa. Lakini leo unaona mchezaji anatoka sehemu fulani, ukigugo unamuona.
Ya, labda unitajie mchezaji mmoja wa mwaka jana ambaye hakuwa anastahili kuchezea Yanga.
Sio mmoja kutajia wengi.
Mimi nataka mmoja basi.
Wengi sasa mimi nakutajia wengi.
Haya, sawa.
Fiston Abdulrazaki, Michael Sarpong, sawa. Ni wachezaji ambao kustahili kuchezea Yanga.
Sarpong, Fiston.
Sio Fiston Mayele, Fiston Abdulrazaki.
Fiston Abdulrazak.
Hakustahili kuchezea Yanga. Hata wa kumuita nani Michael Sarpong sio type ya kuchezea Yanga.
Labda wale pia atakao labda ndo wachezaji kwa upande wenu ambao wanapaswa kupelekewa lawama kubwa ya kukosa ubingwa wa ligi iliyoisha.
Nikwambie kitu, sisi ubingwa tumenyimwa na washambuliaji mbele. Lakini angalia, tulikuwa tunaongoza hadi ligi sisi, hadi raundi ya pili tunaongoza ligi kama unakumbuka. Ila isipokuwa watupiaji hakuna. Wenzetu wakutovertake kwa sababu wana watupiaji wengi.
Mwaka huu umeonekana kusajili wachezaji ambao wana majina makubwa na wamefanya vizuri katika vilabu vyao. Labda hii inaweza ikaleta nini, mabadiliko gani katika ligi ya mwaka huu?
Ndio nilisema na imani na kila kitu. Hamna mtu asiyomjua Lete Makambo. Sawa. Kuna mtu ananifurahisha kila siku namwangalia kwenye simu yangu. Fiston Mayele namwangalia. Alafu kuna mtoto mmoja na udambu udamu anaitwa Yesu. Unajua mimi kina Temba kina Juma ananiita mimi Yesu. Walianza kuniita Yesu kitambo kabla yule Yesu hajaja. Kabla sijamjua Jesus yule. Mimi Jesus kitambo. Sio ananiita Jesus kwa sababu gani? Utawauliza kina Juma Nature kina Temba ukiwaona.
Kwa hiyo kwa kikosi hiki ambacho cha mwaka huu ndani ya Yanga, ubingwa labda Yanga tuseme labda ubingwa ni wake.
No, siwezi kuzungumzia ubingwa ila inazungumzia mapambano yapo. Mapambano yapo.
Tumeona
Ubingwa, kuzungumzia ubingwa siwezi. Ila nazungumzia mapambano uwanjani hapo kwa Yanga.
hamasa imekuwa kubwa kwa upande wa mashabiki. Hii labda inachagizwa na nini hasa?
Mashabiki wameona usajili, wameuona, wameangalia, wanaangalia usajili. Ndio maana amekuwa hamasa kubwa. Hamasa ni kwamba wachezaji waliosajiliwa mwaka huu ni wachezaji wazuri na ndio maana wana hamasa kubwa.
Ujio wa Haji Manara ndani ya klabu ya Yanga, huu unauzungumziaje ikiwa kama mwana Yanga wa zamani ambaye umetokea kuikubali timu hii zamani hasa?
Kwanza mimi yule jamaa nampenda kwa sababu gani? Yule jamaa akiongea kitu kama neno la taifa linakuwa sawa. Na mimi nimemkubali, nimempenda kwa sababu kwenye ujio huu wa transformation ya Yanga, mabadiliko, yule mimi ananisaidia, atanisaidia mimi vizuri Yanga yangu ipae iende. Hapo kitu cha pili, Haji Manara ukiondoa tu msemaji, ana ushawishi. Ushawishi, unajua ushawishi eh? Yaani sasa wewe unaponioji hapo umenishawishi kunioji. Sawa?
Labda hii Haji Manara anaweza akafanya mashabiki wakawa na tuseme tunasema ile kujiamini kwenye ligi kutokana na ushawishi wake yeye kwa watu na mashabiki ambao zamani alipokuwa kwenye klabu ambayo alikuwa akitumikia zamani, sababu mashabiki walikuwa wanamuamini sana. Hii anaweza kaihamisha kule akaileta huku.
Uzuri Haji Manara kuanzia kwenye ushabiki, kuanzia kwenye timu mpaka viongozi, ana uwezo huo. Basi umeona hivyo tu, ana uwezo huo. Akashawishi mashabiki, viongozi, Na watu wote wanaopenda Yanga na ambao wanawatakia mafanikio mema Yanga, ana uwezo kuwaweka pamoja.
Lakini tunasemekana kwamba kuna baadhi ya wanayanga wengine hawajakubalia Manara kuingia pale.
Huwezi kupendwa na watu wote of course. Unaona mimi hapa, wewe unanipenda lakini kuna watu wengine hawanipendi. Unajua? Huwezi kupendwa na watu wote duniani. Duniani walikuwepo watu wengi sana. Kuna Bob Marley, kuna mtu wa kuitwa nani yule? Michael Jackson. Lakini kuna watu wengine wanakuambia Michael Jackson kitu gani bwana? Kwa nini? Huwezi kupendwa na watu wote. Wewe play part yako tu. Yeah.
Labda kwa moto huu ambao sasa tunaenda kuanza nao sasa hivi, ligi maana inakaribia kuanza, lakini leo ndio siku muhimu kilele, lakini tarehe 19 ni mpinzani wako Simba anafanya ishu yake ile ya Simba Day mwezi wa 9. Labda unaiona Simba Day itakuwa ya staili gani hasa?
Hawana style. Hawana style.
Haiwezi kuvunja rekodi hii ambayo mmeiweka leo.
Hawawezi, hawawezi.
Kwa nini Simba hawawezi?
Never, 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 never. Unajua mimi nilifikiria, nimeamka asubuhi tu. Unajua tangu jana nilialikwa kwenye birthday moja ya dadangu mmoja, au sio? Namlusha hapa anaitwa Dajo. Dajo. Ah, Dajo wa wapi ujue? Dajo wa Kivule alinialika. Nikamwahidi nikamwambia kesho tunafunika. Hapo wakati naongea naye hivyo na watu wananipigia simu, oya uwanja tiketi zimeisha mjini. Umeelewa? Nikamwambia unaona, umesikia? Umesikia? Yeye mwenyewe Simba alikuwa kama ana Simba usimba. Nao kahamia Yanga. Karudi Yanga akasema kakangu, kama umeniambia hivyo mimi mwenyewe ninakuwa Yanga. Yeye kama hapo msanii mwenzangu yule. Umeelewa sio? Kwa hiyo maisha ya Yanga, haya maisha ya Yanga sikuanza nayo leo. Mimi binafsi nimeanza nayo kitambo. Mimi nimeanza kuangalia mpira tangu kipindi cha nani? Jenerali Juma Mkambi. Wewe unamjua Jenerali Juma Mkambi, ushamuona uwanjani? Mimi nimemuona wapi? Uwanja huo shamba la bibi. Nimemuona Jenerali.
Lakini wewe pia ni mmoja kati ya mchezaji, wewe ni mchezaji ambao
Nacheza mpira na unaupenda, mimi nacheza na ukubali.
Kama kwa sasa hivi unaingizwa uwanjani hapo utakiwasha?
Vibaya mno. Ndio maana nashangaa kwa nini Yanga walimchukua Michael Sarpong akaniacha mimi.
Kwa bora angekuchukua mzee.
Kabisa. Ilikuwa shangwe mundani. Hivi unichukue mimi kipindi kile uniambie Kihara, acha ujinga wako wote, mazoezi hapa, mchele koka hapa. Wewe naweza kukupa vitu zaidi ya hao wanaokuja. Ball control, ball balance, na ball control, ball balance.
Watu wa Simba wanasema kwamba huu ndio muda wa wanayanga kushangilia. Ligi ikianza kimya, wanaanza kulilia TFF, bodi ya ligi, mara Karia hatumtaki. Hilo ndio siku yenu ya mwisho wanasema.
Hadi Haji Manara akasema hapa kwamba hatutaki kulalamika wala nini. Tucheze uwanja, tu play part yetu uwanjani. Basi. Mimi Yanga naiombea kila laheri i play part uwanjani. Sisi tumejitahidi kwa sababu ni washabiki na wasanii. Tumefanya kwetu, tumeplay part yetu uwanjani. Naomba na wao play part yao uwanjani.
Bwana, asante sana Kihara Mula.
Nashukuru sana, asante sana, asante mno, asante kupita kiasi. Oi!
Haya bwana, pamoja sana Kihara Mula bwana.
Jamani, lingo la sana, unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania, usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.